Hello rafiki, episode muhimu sana tumeendelea nayo wiki hii, na leo tunaingia part ya 4, sehemu ya 4 ya episode hii. Najua Mungu ameendelea kuzungumza nawe wakati masomo haya yanaendelea kuwa revealed kwako. Nikukaribishe tena, karibu siku ya leo upokee kile ambacho kiko intended kwa ajili yetu. Mwalike rafiki yako kwa kushare link, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana. Amen. Karibu darasani.
Yaani haiwezi kuwa kwamba unachoomba chochote halafu ikawa sasa na mapenzi yake. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa, eh? Actually kuna sehemu watu kwenye Biblia waliomba vitu ambavyo hayakuwa mapenzi ya Mungu na walipata. Si ndio? Kwa sababu ina sound kwamba kama kitu sio mapenzi ya Mungu hakitokei. Lakini kuna mtu ambaye alifanya sio mapenzi ya Mungu na kikatokea. Nataka hiyo tuiclear kwanza. Tuwaze tu, sawa? Sasa ndugu zangu, mnanielewa? Okay. Twende tumsome Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 16. Kuna story ya mtumishi wa Bwana anaitwa Eliya alishusha moto. Sawa sawa? Wafalme wa Pili 1:9 mpaka 16. Sawa sawa? Second Kings chapter 1 verse 9. Sawa? Second Kings. Sawa? Huyu mtumishi wa Bwana, na tutasoma Wafalme wa Pili 1:9 mpaka 16, sawa? Tumefika eh? Second Kings. Kwa sababu huo mstari si mmeelewa essence ya huo mstari eh? Tunataka tu solve, si ndio eh? Kwa sababu imesound kwamba kama sio mapenzi ya Mungu hupati. Si ndio ambavyo umesound eh? Ya, sasa tuende taratibu. Je, tunataka tuangalie swali la kwanza, je, kuna watu waliomba kinyume na mapenzi ya Mungu na wakapata? Ni sawa? Twende Wafalme wa Kwanza tukutane na mtumishi wa Bwana nani? Eliya. 9 anasema hivi: ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Sasa mtumishi wa Bwana ameua eh? Ameua eh? Sawa. Kwa jina la Bwana. Akatuma tena akida wa 50 mwingine, hawa ni wa pili, si ndio? Pamoja na 50 wake. Kwa hiyo 51 wa kwanza wamekufa, pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Sawa sawa. Mpaka hapo tuna watu 102. Si sawa eh? Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana akamwambia, ewe mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 zio na thamani machoni pako. Tazama moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye. Lakini nilitaka uone kwenye context hii Eliya aliita moto. Naam? Ulishuka. Si ni sawa? Twende Luka 9:54. Sawa sawa eh? Twende Luka 9:54 mpaka 56. Luke 9:54 mpaka 56. Sawa sawa eh? Actually ukipata kuipata story yote unaanzia 51, sawa? Luke chapter 9 verse 51, sawa? Sawa eh? Anasema kuanzia mstari wa 51 anasema, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia. Naomba kila mtu afike kwanza ili ufanye follow up. Kila mtu amefika? Luka 9:51 anasema, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, Yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Ni Yesu huyu, si ndio? Akatuma wajumbe kutangulia mbele za uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Hapa anapita Samaria, si ndio? Mtumishi wa Bwana wakamnyima loji. Si ni sawa eh? Kakosa hoteli, kakosa kila kitu, si ni sawa eh? Hayakosa. Anataka angalia mstari wa 54. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize, halafu kama Eliya naye alivyofanya. Nataka tumeisoma ile Eliya. Kwa hiyo watumishi wa Bwana kwanza walikuwa wanatembea na scriptures. Sasa kwamba tuna reference kwa mtumishi wa Bwana aliyefanya manuva afu ikatiki, sio? Ehe, tuangalie majibu ya Yesu. Yesu ni Mungu.
Yes.
Thank you, twende. Akawageukia akawakanya. Akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Okay, mapenzi ya Mungu. Okay, kama ni hivi, kama Yesu amewakataza wanafunzi wake hapa, maanake Yesu angekuwepo kwa Eliya angemkataza.
Yeah.
Ni sawa? Maana yake ni kwamba Mungu hakupigia makofi alichokifanya Eliya, ila kilitiki.
Hapo sasa.
Si ni sawa? Kwa hiyo hayakuwa mapenzi ya Mungu wafe, lakini mtumishi wa Bwana amesema wamekufa. Kwa hiyo mstari huu wa Yohana unakosa mashiko kuamini ya kwamba chochote unachokiomba Mungu sawa sana mapenzi ya Mungu ndio kinatokea, kwa sababu kuna watu wamefanya kinyume na mapenzi ya Mungu na kimetiki. Umenielewa?
Aha.
Nataka tunatumia tu akili, tuna discuss tu.
Ehe.
Si ndio watumishi wa Bwana?
Kwa hapa
Eh? Hapo. Tubaki kwanza mapenzi ya Mungu, tusiende mbali.
Yeah.
Jibu liko hapo chini.
Eh?
Jibu liko hapo chini. Malaika wa Bwana alifika.
Eh.
Ndio nilitaka hii tufike hapo.
Kwani malaika ana ufunuo sasa?
Eh.
Ndio nilitaka ili tuwekwe sawa hapo kwa
Wafikiri wachungaji wanaombea wachawi wanakufa.
Hey, na hiyo nitaka
Ndio hicho. Malaika wako kazini.
Yeah. Na kwa mfano kwa wale ambao
In short, yes.
By the help of the prophet.
Yeah.
yani amesema, ameuliza, je, hapa walioua ni nani? Ni malaika? Jibu ni ndio, kwa msaada wa nabii ambaye ni Eliya, sio? Eliya si ndiye aliyetamka? Maana yake angels wakafanya manuva.
So God is not.
Eh?
So yani it's God not involved. Yani kwamba it was something that was prayed for, yes, lakini God was against it.
Yes.
Lakini malaika, because they were like there to serve Eliya, they did.
Angels work for men.
Angel, yeah.
Okay.
Yo.
Angels are
Yes.
Kwa hiyo hapo malaika chochote unachomcommand yeye anafanya tu.
Yes.
Yupo kwa ajili ya kukutumikia wewe.
So
Kwa hiyo ni muhimu understanding yako ndio
muhimu wewe jua mapenzi ya Mungu wewe.
yes. Exactly.
kwa hiyo ni muhimu wewe kuelewa mapenzi ya Mungu kwa sababu wewe ndiye ambaye uta control operation zao.
Kwa hiyo malaika yeye haelewi kitu.
Yeye hana revelation.
Yeye anatenda.
Maana malaika ana ufunuo.
Hana ufunuo.
Yani wewe ni servant and you've spoken, anaenda kutenda.
Anachukua notes za mtaani.
Anaenda kutenda.
Basi. Yes.
Kwani okay, sasa hivi sisi kwa mfano kwenye fellowship za vioni hujawahi kusikia watu wameenda mfano mji fulani na wameombea mchawi na kafa.
Yeah.
Nani kafanya? Not God.
Kwa sababu Mungu hafurahii kifo.
Cha mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Kwa mapenzi ya Mungu kwa wale wachawi ilikuwa ni kuokoka. Lakini umeua, maana yake ni against the will of God, yet it happened.
So huwezi kuput God into.
Okay.
Na maana you don't see kwenye New Testament wale waliokaa na Yesu kwenye Matendo ya Mitume wakiua watu. You don't see them killing. You actually see hata wanao persecute, they don't pray for their destruction. Kwa mazingira yoyote huoni kwenye Matendo ya Mitume wakipractice kile ambacho Elia amefanya. They were against them, wengine mpaka waliuawa. Lakini they didn't kill anybody. Achana na kisa cha Anania na Safira, which is actually they did not also kill. Sawa eh? Lakini unakutana na watu waliokuwa against na Paul, very strong. They walimpiga kiasi kwamba alikuwa nusu kaputi, they did not kill. Kwa unaona Maombi hata kwenye kuombea wapinzani wa Injili, unaona tunaomba kwa ajili ya ujasiri na usemi, tunaombea preservation, lakini hatuombei destruction.
Yeah.
Those are people who stayed with Jesus, they know the heart of God.
Yeah.
Sasa Mr. Elia,
So when you used to pray and say, God just...
piga huwa garagaza.
Jitafakari mwenyewe ridhiki.
Tumeona vizuri sasa, eh?
Kwa hiyo you can act against the will of God and get results.
And get results.
Now, ndo maana results hazitumiki ku prove the will of God.
So then you say, okay, the Lord has heard my prayers.
Mafanikio muhimu.
And he has heard me. You see, God has worked on my behalf. Huyo mtu amekufa.
On your behalf, eh?
Tumeelewa sasa ndugu zangu, eh?
Mtu anayeua anaitwaje?
Murderer.
And God
A murderer in the name of Lord, the Lord. Unajua hata neno Jesus lenyewe, Jesus is a savior. You don't use the saving name to destroy.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo ni vichekesho.
But we didn't know we are killing at that point.
Kwanza, haiwezekani Mungu maagizo yake ni do not kill. So when you kill, you are not obeying his commandments.
But what if, oh.
There is not what if. Issue ni kwamba wataka kulipiza kisasi. Get killed. Don't kill. The prayer for you is preservation, not destruction.
Yeah.
And for them to reach
What?
Oh, now that I know the gospel, prayer of preservation is easy to say.
salvation.
Yeah.
But then, no. Why are they being preserved? They should just wateketee kwa moto.
Umeona sasa, eh? Okay, kwa hiyo tumeona kumbe una uwezo wa kuomba against the will of God yet ukapata results. Ni sawa? Tunakubaliana? Turudi kwenye Yohana mstari wetu. Si sawa tumisha Bwana, eh?
Pamoja na kupatia mapenzi ya Mungu. Yaani kwa mfano, nataka tu nitoe mfano mmoja wa mwisho. Kwa mfano, you're talking about kutoa maji kwenye mwamba.
Yes.
The man of God was not even right.
Yeah.
But he did na ikatokea. Sasa huwezi ukavalidate kwamba he walked in the will of God. Yeah, kwa hiyo huo mstari inabidi ufanyiwe mazoezi ya kutosha.
Yeah. Si ni sawa ndugu zangu, eh? Sasa turudi kwenye Yohana tena. Hebu tuisome tena, sawa, eh? Kwa hiyo anasema na huu Yohana wa kwanza 5:14, si ni sawa? Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. 15. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Si ni sawa? Kwa sasa hivi ukiisoma hiyo, kama tulivyosema, ilikuwa na sound as if kile ambacho kile ambacho utakiomba ambacho ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu ndo kina happen. Sasa hivi inaanza kuko contradict, si ni sawa? Kwa sababu kuna watu wamefanya against the will of God na bado wakapata result. Sasa cha msingi swali linalokuja ni kwamba je, mapenzi ya Mungu hapa ni kwenye nini? Ni yapi? Si ni sawa ndugu zangu? Si ndio? Kwa hiyo it calls kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya study. Hiyo ni fact ya kwanza. Sawa sawa, eh? Fact ya pili, ukisoma Yakobo 1:5 mpaka 8. Sawa sawa, tunasema kwamba hapo imesound ya kwamba unapoomba kitu sawa sawa na mapenzi yake ndo anakusikia. Si ndio, eh? Sawa sawa. Tukasema ukitumia tu akili ukienda hapo hapo 15 ni kama inajicontradict, kwa sababu ukasema sawa sana mapenzi yake, halafu ukakwambia chochote unachoomba. Yaani sawa sana mapenzi yake haiwezi kuwa chochote unachoomba. Inabidi chochote lazima ungekwambia kwamba sawa akubane hapo, akuconfine hapo.
Kifanane na Mungu.
Lakini 15 kakupa loose, kaachia chochote. Si ni sawa, eh? Kwa hiyo hiyo hapo inaanza kuna nini? Fact ya pili ni hiyo ya Yakobo 1:5 mpaka 8. Sawa sawa? James 1:5 to 8.
Nisome
Karibu.
James 5:1 to 8, eh? Si ndio 1 alafu verse 5 to 8.
To 8, yes.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Mm.
Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake
Sasa katika njia zake zote.
zote. Yes.
Sawa? Nataka uangalie, tudili na upande wa Mungu kwanza, sawa? Yohana ukisoma haraka tumesema ni kama anatubania kwenye mapenzi ya Mungu. Si sawa? Yaani kama ukitaka kuomba unaanza kwanza Mungu, hii kitu ni mapenzi yako au sio? Sio? Yaani ni kama tunawekwa kwenye hayo mazingira. Sawa sawa? Sasa kuelewa mapenzi ya Mungu inakusaidia kwenye namna vitu na vitu ambavyo kwenye namna tunavyo approach. Si sawa? Mfano labda upo kwenye mazingira unakuwa offered a job ambayo ndo kama ile unafanya kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 za usiku saa ngapi. Hiyo kazi haikupi nafasi ya kufanya kazi ya huduma. Unahitaji maombi hapo kwamba ninapokea au ni mapenzi yake au sio mapenzi yake. Unatakiwa kugrow kugundua tu kwamba okay, hii itanibana, sitafanya kazi ya huduma. Therefore na opt siwezi kuiopti. Umeelewa hiyo level eh?
The level.
Si ndio?
Keyword level.
Si ndio?
Keyword level.
Sawa sawa eh? Okay.
Yes, but
Kwa hiyo turudi kwenye hii. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu.
yes.
Angalia karakta ya Mungu kwenye mstari wa 5. Huyo Mungu ambaye Yakobo anasema mtu akipungukiwa na hekima amwombe, awapae wote. Kwa hiyo Mungu anawapa wote. Si ni sawa? Mungu anawapa wote. Hiyo ni karakta yake. Si ni sawa eh? Halafu anawapaje wote? Kwa ukarimu, liberal. Si ni sawa? Kwa ukarimu ni sifa ya pili kwenye utoaji wa Mungu, au ni sifa ya pili kwenye namna Mungu ana behave kwenye, ana respond kwenye maombi yetu, si ndio? Anawapa wote, sawa, wanaomwendea kumuomba, halafu anatoa kwa ukarimu. Sawa sawa eh? Halafu nani ya tatu anasema wala hakemei. Si ndio? Wala hakemei, halafu naye atafanya nini? Naye atapewa. Kwa sifa ya Mungu ni kuwapa wote kwa ukarimu na hakemei. Si sawa sawa eh? Kwa kuwapa wote. Neno liberal ukistudy kwenye mzizi wake linaonyesha ni single. Sawa eh? Neno la Kigiriki haplos, sawa eh? Ambalo limetoka haplotes, ambalo limetokana na neno haplos. Sasa ambalo linaonyesha single minded. So neno liberal ni single minded. Manake the character of God au response ya Mungu in answering prayers ya watu wanaomwomba, he is single minded. So Mungu hana listi tatu ya majibu. Yes, no or wait. He is single minded about answering our prayers. Ndio maana ya neno kwa ukarimu, liberally. Sawa sawa eh? Neno wala hakemei, sawa sawa, ni neno linalomaanisha hatafuti kasoro. Sawa sawa eh? Unagundua, unajua kuna notion tulijengewa ya kwamba kuna maombi ukiona hayajajibiwa angalia ulivyoomba. Sometimes kama mnakumbuka tulikuwa tunaambiwa kila ombi lolote lazima iwe na mstari wa kusimamia. Yaani ni kama vile ikikosa mstari sio ombi. Si ni sawa? Lakini Mungu anasema yeye anaposema wala hakemei, manake hatafuti tafuti makosa kwenye maombi yako. That is character. Si ni sawa?
Yes.
Kwa hiyo Mungu anawapa watu wote. Okay, hivi jamani, kwa kawaida tu ukarimu ni nini? Just giving, si ndio? Ukarimu ni character, ni nature. Tena kutoa bila kuexpect chochote in return, si ni sawa? Huo ni ukarimu kwa kawaida. Ukianza na kama unatoa bila kuexpect chochote, maana yake unampa kila anayekuja kwako kuomba.
Yes.
Sasa sawa, eh? Una extend, huo ni ukarimu. Kwa hiyo hiyo ndio character ya Mungu kwenye kutoa. Kama itakuwa kwamba ni maombi Tunaomba alafu anatusikia kama ni mapenzi yake. Hii character hapa inakufa. Yaani inawezaje tu sawa sawa na mapenzi yake ndo anatusikia, halafu huku anasema anatoa kwa ukarimu? Yaani ukarimu upi halafu katubana kwenye mapenzi yake huku? Halafu ametuconfine kwenye mapenzi yake, si ni sawa? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yakobo 1:5 ukisoma ukikompare na Yohana zina contradict, kwa sababu character of God is giving. Actually unatakiwa kujua kwa, na ndio maana ukisoma hapa anaonyesha hindrances ya mtu kupokea maombi sio Mungu, ni mtu anayeomba. Ndio maana anamwambia, kwa hiyo lile neno tumesema liberal inamaanisha single minded. Ndio maana huku 7 anaendelea kusema character ya mtu anayeomba asiwe mtu mwenye nia mbili. Maanake God is single minded na wewe uwe na single minded about God. If God is single minded about answering your prayers, you unatakiwa kuwa na single minded about kwenye kupokea pia prayers. Ukiwa na double minded ndo unakuwa kama wimbi la bahari. Okay. Bahari yote tunaijua? Do you all know bahari?
Yes, see.
Si ndio? Sea, ocean, si sawa?
Eh,
Ukichukua balloon ukaiweka kwenye ile bahari, sawa? Sawa sawa?
yeah.
Likaanza kwenda hivi, is it easy or hard to hit the target? Ukipewa kazi ya kuhit ile balloon. Yeah. In the sea.
It's hard.
Very hard. Si ni sasa? Why?
Because you're going.
So it's not, tatizo sio lako la ulengaji.
Tatizo ni yale
Tatizo ni yale mawimbi yanayoyumbisha. Ndio mfano aliotumia hapa. Kwa Mungu yuko settled, anataka kujibu. Wewe hivi atanipa au hatanipa au nisubiri au nini? So ile double minded about the giving of God ndio ambayo itakuzuia usipokee.
Ila maombi yametolewa.
So sawa sawa. So Mungu anajibu, Mungu anatoa. So the problem is not with God answering prayer. The problem is with the one who is praying ku receive prayer, maana ni majibu.
the state of the mind.
Umeelewa vizuri? Ndio maana sasa the teaching inapaswa kukupeleka kwenye kuiona character ya Mungu. Dears, kama Mungu alimtoa Yesu Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zako hukuomba, hicho ni kitu kikubwa kuliko mahitaji yako yote ambayo unayo.
Utakawe nayo, yes.
Eti ndugu zangu, kipi kikubwa?
Mm.
Hayo mahitaji ambayo tunao kila siku au Yesu kuja? Biggest issue ni ipi? If Jesus alikuja haukuomba na amekuja kukupa matokeo haya ambayo leo tunayasema, kwa nini ufikiri hawezi kukusaidia mahitaji yako? Ninapendaga kutoa mfano. Imagine umemsaidia mtu chuo, sawa, labda amekuja chuo first year, ameenda kuandalia tuition fee milioni 2, sio? Au kuna vyuo mpaka wanalipa mpaka milioni 7, sio? Amelipa, okay. Akawa anahitaji labda umelipa fees, umelipa zile direct cost, sisi tunaziita zile, si ndio? Umemlipia kila mahali, hostel na kila kitu, sawa? Imagine huyo mtu amefika mahali kaishiwa hela ya chakula shilingi 30,000, sawa? Au 50,000. Halafu ukamkuta mahali anasema, mimi sidhani kama dada Lisa atanisaidia. I don't think so, kama anaweza kunisaidia. Hivi ukisikia unajisikiaje?
Vibaya.
Kwa nini?
If you did
Done all that.
Alafu anakuja kunibania kwenye 50,000. Yaani mtu anawaza kwamba I cannot help her or him shilingi 30,000 na wakati nimelipa milioni 7. Sawa sawa? Ndio kitu ambacho tunamchukulia Mungu. Yaani unahisi hawezi kukusaidia mahitaji yako, kakupa wokovu wa bure wa milele. Kakutakasa milele. Hukuomba hiyo, sio? Umeamini amekufanya kuwa raia wa mbinguni. Amekupa roho yake. Ni kitu gani kikubwa kuliko hicho?
It's your double-mindedness.
Umeelewa sasa eh? Sasa ndugu zangu, kwa hiyo ukishaelewa hivyo, so the giving of God imekuwa displayed pia alipomtoa Yesu Kristo. Kwa ile inakufundisha tu Mungu hanaga shida kutoa. Umeelewa vizuri watumishi wa Bwana? Kwa hiyo ukianza kujifunza hiyo pia inaanza kucontradict na Yohana tuliyoisoma. Ni sawa sawa watumishi wa Bwana? Therefore that calls for a study ya huo mstari. Ni sawa sawa watumishi wa Bwana? Haleluya. Tumeelewana eh? Kwa leo tuishie hapa.
Kutane sasa kwa ajili ya kuja kufanyia study, si ndio? Saa 2:30 naona nimeibia dakika zenu 6 ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kuna mtu ana swali?
Ilikuwa juu ya huo mstari lakini tumesema tutaustadi.
Tutaustadi. This John so First John.
First John,
Kwa sababu imetuacha na questions, ndio?
a question mark
Kwamba hapa tunaposema sawa sana mapenzi yake, tunaanza kugundua ikiwa ni, yani ukisoma imaanishe hivyo, kuna mahali inagoma na ina contradict na sehemu nyingine za Biblia, si ndio?
za Biblia.
Na huwa tunasema characteristics mojawapo ya doctrine inapaswa kuwa consistency from Genesis to Revelation. Yaani lazima iwe na hiyo consistency. Sasa ukisema ni mapenzi ya Mungu unagundua okay, kuna watu waliomba tofauti na mapenzi ya Mungu and it happened, right? Kwa hiyo hiyo tu inakuwa okay, hapa kwenye hapa anaposema sawa sawa na mapenzi ya Mungu ni nini? Au mapenzi ya Mungu ni yapi? Sawa sawa ndugu zangu, eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kama kuna mtu ana swali.
Amen.
Si ndio, eh? Kwa maana yake kwa lugha nyepesi tunapojifunza hizi basics, actually Pastor Chris aliwahi kusema kwamba unajua tu hivi vitu vyote, kwa mfano kuhesabiwa haki, umehesabiwa haki ili uombe vizuri. Na yaani ukistudy vizuri unagundua umesamehewa ili uombe vizuri. Umepewa roho wake ili uombe vizuri. Umeoshwa ili uombe vizuri. Yaani hivyo vitu vyote vina, yani ili viondoe ile. Na actually baba aliwahi kutufundisha, nafikiri alitufundisha Jumapili nafikiri kama iliyopita, akawa anasema Mungu, maombi tulisema ni relationship, si ndio? Alafu God is so loyal kwenye relationship kiasi kwamba yeye kwa upande wake aliamua kutusamehe ili kusiwe na chaos kwenye uhusiano wetu. Umeelewa? Kwa vile vitu vyote alivifanya kwenye mazingira ya kutusamehe. Kwa hivi vitu vyote vinapaswa kutupeleka nikiwaza tu nimesamehewa, unagundua nimepewa kitu kikubwa sana kiasi kwamba hivi vitu vingine vya kawaida Mungu hawezi kuninyima. Si ni sawa ndugu zangu, eh? Yeah. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tutakuja kuona ni mapenzi yake na tutaona namna gani Mungu anafikia mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali lingine? Tunaweza kumshukuru Baba tukafunga, eh? Naam. Sawa, Madam Pati, pray for us please. Amen.
Okay, let's pray. Lord, we just want to thank you for a lovely time and a session, oh God, Father, hearing your word and just meditating on it. Lord, I thank you that we are here, and my God, I'm even feeling like I'm short of words, but I'm thankful, Father, for this time. I pray, Lord, that you go before us even as we go into our separate homes, on the roads, Almighty Father, watch over us, Lord, until the time that we come back, oh God, Father. I pray that we'll be able to practice that which we've been taught, Almighty Father, Lord God. And I pray that you'll grant us the boldness and the confidence, Jehovah Father, Lord God, to be able to be, to be disciples and to speak about you, Lord. We thank you and we bless you for this evening. May you continue to watch over us. In Jesus' name I pray. Amen.
Hakika Mungu amekuwa mwema sana. Toka part 1, part 2, part 3, sasa tumehitimisha part 4. Naamini Mungu amezungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa ambayo utasimulia na utawaambia pia watu wengine waendelee kubarikiwa. Mwisho wa part hii ni mwanzo wa episode nyingine. Karibu uendelee kutufuatilia. Umebarikiwa sana na Mungu anakupenda. Next Level Mentality, huwa tunasema excellence is our portion. Mafanikio ama ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you so much. Amen.